Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Ninakushukuru kwa mkono wako wenye rehema. Ninakushukuru kwa mkono wako wenye fadhili. Ninakushukuru kwa neema ya pumzi yako ya uhai ambayo Mungu umetupa tena leo, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako. Baba rehema, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tutakase kwenye mawazo yetu, tuoshe na kutusafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana unaenda kusema nasi tena asubuhi ya leo. Neema yako Bwana ninaomba iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya leo kunikutanisha pamoja nawe. Nilikushirikisha kwamba leo na kesho na Jumapili, kwa siku hizi tatu tukazitumia kama siku muhimu za maombi maalumu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania kwa miezi 7 ya mwaka huu na kipekee kwa ajili ya mwezi huu wa 7. Leo tarehe 29, kesho kutwa tunaenda kumaliza mwezi huu. Sifahamu kwa upande wako, lakini kwa upande wangu ninaona neema kubwa ya Mungu ambayo imenifunika kwa namna ya ajabu mno. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ungana pamoja nami kwenye maombi haya. Ombi letu la kwanza likawe kuomba rehema mbele za Mungu. Kuna uovu mwingi, kuna makosa mengi, kuna dhambi nyingi ambazo tumetenda katika mwezi huu, katika miezi hii 7 ya kwanza ya mwaka huu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 unaweza ukautumia kama sehemu ya maombi ya kusimamia, mstari wa kusimamia. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu mno, anatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwenye maeneo mengi tu katika mwezi huu na miezi 7 ya kwanza mwaka huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu akaweze kuturehemu. Lakini jambo la pili, twende tukamshukuru Mungu. Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Hebu tumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa lile ambalo unaona kweli Baba unastahili kushukuriwa kwa miezi hii 7, kwa mwezi huu wa 7, kwa jinsi ambavyo Bwana umetembea pamoja nasi. Mwambie Mungu, taja, nenda mbele za Mungu, mwambie, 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 mwambie chochote ambacho unaona kwamba unasikia kumshukuru Mungu mbele zake. Mwambie tu. Nadhani ni jambo jema, jambo jema kabisa kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ametutendea. Zaburi ya 145 unaweza ukaitumia. Mstari wa 6 anasema, watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako. Nadhani tunaweza tukabeba ombi hili. Tunaweza tukabeba ombi hili la shukrani, na unaweza ukatumia sasa nafasi hii kuendelea kumwambia Bwana kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo unatamani Bwana akaweze kukutendea katika mwezi wa 8. Wewe ni nabii wa maisha yako. Tabiri kwa habari ya maisha yako. Unatamani nini Bwana afanye kwa ajili yako? Kitabu cha Ufunuo sura 3 kuanzia mstari wa 14 tumekuwa tukijifunza kwa habari ya ujumbe maalum ambao Kristo anaosema kwa kanisa lake kupitia makanisa 7, na tumekuwa tukiangazia kanisa la mwisho kabisa, kanisa la Laodikia, ambalo anasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Tuliona kwa habari ya huu mstari wa 14, tuliona na kwa siku kadhaa tumekuwa tukitembea kuona uaminifu wa Mungu katika miezi hii 7 ya kwanza mwaka huu. Tumechambua kidogo kwa mambo kadha wa kadha na tukaona namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katika miezi hii 7. Mstari wa 15 anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu. Mpendwa mwana wa Mungu, tutakomea hapa, tutaendelea yamkini jioni kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Lakini ninataka niseme tu hiki kitu kidogo kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Mungu anapendezwa na mtu ambaye yuko committed, amejitoa kwa kusudi maalumu kwa ajili ya kumtumikia yeye. Mungu hapendezwi na mtu ambaye yuko mguu pande, ndani ya Yesu yupo, kwa adui yupo. Mungu hapendezwi na jambo hilo. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendi aone watoto wake leo wako kwake, kesho wako kwa shetani. Hapendezwi na kitu kama hicho. Watu ambao wanatembea huku na huku wanaitwa ni watu ambao ni vuguvugu. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, tunapofanya hivyo, tunapotembea huku na kule, tunakuwa ndio hicho anatuita kama wazinzi wa kiroho. Wazinzi wa kiroho. Leo wako kwa Mungu, kesho wako kwa shetani. Leo wanamwabudu Mungu, kesho wanamwabudu shetani. Biblia inawaita watu wa namna hiyo ni wazinzi wa kiroho. Na lugha nyingine anaitumia Yohana, anasema kwamba hawa ni watu ambao ni vuguvugu. Mungu anasema nitakutapika kutoka kwenye kinywa changu. Mpendwa mwana wa Mungu, ni wakati mzuri tunapoenda kumaliza mwezi huu wa 7, ni vizuri sana tukajitafakari utumishi wetu mbele za Mungu. Ni vizuri sana tukajitafakari. Hebu tujue namna ambavyo tunapaswa kufanya kwa ajili ya kuwa na maamuzi ya kumtumikia Mungu. Tunatamani kuwa moto, tunatamani kuwa baridi, tunatamani kuwa vuguvugu. Watu ambao ni vuguvugu ni watu ambao wanamwabudu Mungu, hapo hapo wanamwabudu shetani. Biblia inasema kwamba haiwezekani, haiwezekani tunamjaribu Mungu kwamba sisi tuna nguvu kuliko Mungu. Kwa nini tukinywe kikombe cha mashetani alafu hapo hapo tuende kukinywa kikombe cha Mungu? Mungu anakataa kuhusu jambo hilo. Watu ambao ni baridi ni wale ambao wameamua kufata mambo yao, yaani wameamua kumwabudu shetani. Watu ambao ni moto ni watu ambao wameamua kumwabudu Mungu aliye hai. Wewe unataka usimame kwenye upande gani katika sehemu hizi pande, katika pande hizi tatu? Unataka usimame upande upi? Tunapoenda kumaliza mwezi wa 7 na kwenda kumtumikia Mungu mwezi wa 8, unataka usimame kwenye upande gani? Uchaguzi unao na Mungu anaweza kukusaidia. Kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anasema nimeweka uzima na mauti mbele zako, lakini chagua uzima. Mungu anatushauri namna ya kuwa na machaguo mazuri. Na mimi ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kumaliza mwezi wa 7 tuwe na machaguo ambayo ni mema na yenye kumpa Mungu utukufu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Tunapoenda kujidhabihu pamoja na mpendwa wangu huyu katika kutafuta uso wako, ninaomba rehema zako Bwana ziwe katikati yetu. Ninaomba Bwana ukatufadhili, ninaomba Mungu katutie nguvu, tuwezeshe kuingia na kutoka katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Ijumaa leo tunapoenda kujidhabihu katika maombi haya. Wala usiache kunishirikisha kama utaona ni vyema kunishirikisha jambo lolote ambalo tunaweza tukaomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.